Kama ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii utakuwa unaelewa sasa hivi kinachoendelea kati ya mabingwa wa kihistoria Young Africans pamoja na mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kuhusiana na usajili bwana wa mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama. Bwana, habari kama vile hazieleweki, Chama kutua pale Young Africans, hizi zimekaaje kaje? Lakini taarifa bwana ukiikosa kwa msemaji wa Simba Haji Manara itabidi ujiulize mara mbili mbili bwana, nini kinaendelea. Sasa mshikaji wetu kama kawaida alipozisikia hizi taarifa bwana, kinachoendelea kuhusiana na Chama kutua Young Africans, akaamua kuposti bwana kwenye ukurasa wake wa Instagram huku akielezea kuhusiana na usajili na mkataba wa Chama pale Simba Sports Club. Na haya ndio yalikuwa maneno ya Haji Sunday Manara. Bwana Simba, bad luck. Leo kazi zilikuwa nyingi, sikuweza kuingia huku mtandaoni kwa muda mrefu. Nimeona utopolo wanaseti ajenda kusudi ya kuitoa nchi kujadili maamuzi ya refa ya tarehe 7 na kuzua uzushi wa kumsajili Clatous Chota Chama. Na ukitaka kuamini wanaseti ajenda hii, namna wanavyotumia nguvu kubwa kupitia watu wao na waandishi maalum kuaminishana huo uzuzu katika propaganda tunaita hili neno hili sawa. Guys, Clatous Chota Chama ni mchezaji wa Simba na dili yake ndiyo vile. Turudi kwa mwenye mkuu sasa. Bana amewathibitishia wana Simba kwamba Chama ni mchezaji halali wa Simba na bado ana mkataba Simba. Lakini muda mchache uliopita nimetoka kusogezea bwana ka video clip kakimuonyesha Ommy Dimpoz naye pia akionyesha kwamba Chama ameshaongeza mkataba mpya Simba. Sasa inakuwaje Young Africans wanasema wanataka kumsajili, na hiko ambacho pia anakizungumzia Haji Manara. Lakini baadaye aliendelea kuposti bwana makao makuu ya shirikisho la soka duniani FIFA, na caption yake ndio ilikuwa hii: Simba huwa haifanyi propaganda katika mambo ya usajili, inafanya kweli. Kile kile cha Morrison kilikuwa cha mtoto. Shughuli ipo Disemba 15, dirisha dogo litakapofunguliwa, na hapo ndiyo tutajua propaganda ni ipi na ukweli ni upi. Ila bomu tutakaloshusha hawatakimbilia FIFA, wataenda hadi UNICEF kudadadeki. Manara nataka kuniambia kile cha Morrison kilikuwa cha mtoto. Haya, lakini pia amesema bwana watu wa save the date bwana, Disemba 15 dirisha dogo la usajili. Hii tarehe bwana itakuwa kuna usajili mkubwa sana wa Wekundu Msimbazi Simba unafanyika. Alafu baadaye tena akamposti bwana mchezaji wa klabu ya Yanga Mukoko Tonombe, alafu akaandika maneno ya Kikongomani hapa, ameandika ekengi kitoko na tengo na ngai papa doze doze. Vipi au ndio hii ya Disemba 15? Mbona Manara anazidi kuwashtua mashabiki wa klabu ya Yanga, ambapo pia kwenye uwanja wa comment bwana mchambuzi kutokea Sports Arena Ricardo Momo akasema inakusalimia hiyo mutu. Manara akamwambia tuongee Kilingala huku wachawi ni wengi sana. Lakini pia mashabiki nao pia wanauliza vipi Mukoko is red? Au ndio hiyo Disemba 15 Mukoko ndo anakamilisha dili la kutua Simba, ukizingatia kwamba ana muda mchache tu tangu ambapo amesajiliwa na klabu ya Young Africans. Manara bado amezua kitendawili kikubwa sana. Tusubiri hiyo Disemba 15, mimi nitahakikisha pia unafahamu kwa ukubwa zaidi. Lakini kuhusiana na Chama, bado ni mchezaji halali wa Simba kama alivyothibitisha msemaji wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara. Disemba 15 kinakwenda kutokea nini mwanamichezo? Je, Mukoko atakuwa ni red kweli? Je, kile cha Morrison kitakuwa ni cha mtoto? Vipi kuhusiana na Young Africans, wataenda kweli mpaka UNICEF? Mimi naitwa Ed Mula, dondosha comment yako hapo. SamMisago Sports out yo.